Fayajuzu laha, itajuzu kwa huyo mwanamke antattakhidha almani, kufanya kizuizi muakkatan cha wakati kwa ajili ya kutibu yale maradhi, kwa ajili ya kutibu yale maradhi. Ama idha kana mardhuha khatiran, ama itakapokuwa maradhi yake ni hatari sana, yukhsha alaiha almaut, wanaogopewa kufanya nini? Kuogopewa nini? Kufa. Fa fi hadhihi alhala faqat, katika hali hii tu yajuzu, itajuzu, bali yajibu rabtu almawasir minha, itajuzu kuweka kifungo kile cha kufungwa ile sehemu ya siri, yani kwa maana ule uzazi, muhafadhatan ala hayatiha, juu ya kufungwa ile ule uhai wake. Maana yake kwamba itajuzu kufungwa ule uhai wake, yani kwa maana itajuzu kufungwa ule uzazi wake, ala hayati, muhafadhatan ala hayatiha, kwa kuhifadhi ule uhai wake. Wallahu aalam, na Allah ndio mwenye kujua. Kwa hiyo rabtu mawasir maana yake inafungwa ile sehemu ya siri ile isipokee uzazi, isipokee zile mbegu, inafungwa ile. Kadhalika vile vile na hizo rabtu wanasema kwamba sio kufungwa sehemu ya siri tu, bali inafungwa sehemu ya siri, inafanywa pressure, inaenda kufungwa, lakini vile vile katika tumbo, yani kule kuna kupokelewa uzazi, vile vile kuna fungwa uzazi. Kadhalika vile vile kuna vitu ambapo mtu anawezekana katika sehemu zote zinaitwa ni rabtu almawasir. Tumefahamu zote ni rabtu almawasir, na ziko nyingi hizo, ziko nyingi, bali sasa hivi imekuwa mtu inawezekana kwa pengine akafanya nini, akachukua kidonge akala, ikabadilisha mfumo wake kidonge maalum, na si kitu ambacho kwa kizuri. Wengine wanatoa vijiti yani. Tumefahamu, pasuliwa sehemu anatoa kijiti, kwa sababu inaangaliwa mshipa inaungana kwenda katika sehemu ya uzazi, anatoa vijiti. Kwa hiyo mtu atafanya nini mpaka akitoe kile kijiti, ndio atakuwa bebi vijiti. Zote hizo ni katika rabtu almawasir. Tumefahamu, zote ni katika hali ambazo za kuzuia uzazi. Na wengine wanaweka kitu tu katika ile sehemu ya siri pap, basi inakuwa hapapatikani nini, hapapatikani kizazi. Hizo zote ni njia na madaktari wanazijua, yaani madaktari wanazijua hizo njia zote hizo ambazo za kuzuiwa uzazi, na ziko nyingi, sio kwa maana labda iko moja, iko mbili, iko tatu, la, zipo nyingi hizo. Kwa Kiarabu zote zinaitwa rabtu almawasir minha, katika njia hizo, muhafadhatan ala hayatiha, kwa kuhifadhi nini ule uhai wake. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Allah ndiyo nini mwenye kujua. Kwa hiyo hapo inakuwa tumemaliza adabu ya 19. Sasa tunaingia adabu ya 20. Ma yanuiyani bin nikahi, yale ambayo wanunuia katika lile tendo la ndoa. Wayambaghi lahuma, na inatakikana kwa hao wanandoa mume na mke, anyanwia binikahihima i'fafu nafsaihima, asema wanuie kwa ile ndoa yao kuzizuia nafsi zao kutokana nini na uchafu wa zinaa, yani wazuie nafsi zao kwa ajili ya uchafu wa zinaa. Manake mtu akiingia katika ndoa nafsi yake akusudie kwamba mimi nakusudia nafsi yangu hii kuingiza katika ndoa, manake kuzuia kutoka na uchafu wa zinaa. Wa ihsanuhuma, na vile vile kuzihifadhi, yani kujihifadhi hawa wawili min alwuqu'i, kutokana na kuingia fima harrama Allahu alayhima, katika yale ambayo Allah alikuwa ameharamisha. Ilikuwa ishatosha hiyo ifafi nafsihima, yani kuzuia nafsi zao kutokana na uchafu wa zinaa ishatosha, lakini baadaye amekuletea kwa uwazi kabisa wa ihsanuhuma, na kuziwekea kinga hizo nafsi hizo min alwuqui, kutokana na kuingia fima harrama Allahu alayhima, katika yale ambayo Allah alikuwa ameharamisha, kila ambayo alikuwa ameharamisha, ila mwanzo la uzinifu. Lakini haya huko aliyoharamisha yote, kiwa liwati kiwa nini, yote haramu. Manake hakuna njia ambayo ilikuwa ya halali ya kukidhi matamanio isipokuwa jambo la ndoa. Simefahamu? Yaani jambo la ndoa peke yake ndio ambalo lilikuwa halali. Njia nyingine zote mtu atakazozipita ni njia ambazo zilikuwa za haramu. Sawa, ikiwa mtu anajua njia ambazo anazitumia ambazo zilikuwa hakuna anojua akatumia yeye, si mke huyo, asio mke, basi ni haramu kutumia sijui ile istimna, Inaitwa masturbation kwa kizungu, kwa Kiarabu inaitwa istimna. Ni jambo ambalo kwa la haramu, halifai, na ni jambo la hatari sana. Ni jambo la nini? La hatari sana, halifai. Mwingine anasema huyo Mungu mwenyewe anajua, huyo ni shetani ankuchezea. Sijui umefahamu? Shetani afanya nini? Ankuchezea, kwa sababu Uislamu umeweka kwamba ufanye nini? Ufunge. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Yule ambaye alikuwa hawezi kuoa afunge, ndiyo kinga. Mwingine anasema mimi nishafunga sasa, lakini bado mambo yako juu juu. Huyo shetani pia akuchezea. Maana hao tushasikia sisi. Yaani mtu anasema mimi bana nishafunga nyingi sana lakini bado. Huyo ni shetani anakuchezea. Na shetani kwa sababu sio kwamba labda atakuacha wewe njia yake kwamba kashakuingiza katika njia yake kisha kwamba atakuacha utoke hivi hivi tu. La, hawezi akakuacha shetani ukatoka hivi hivi. Lazima atakuletea fatwa na atakuletea mawazo ambayo ya kukuzaini, ya kukuchezea, ili akutoe katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo ni njia mbaya. Akesha njia hiyo vile vile ni njia ambayo baadaye utakuja kuhitaji sasa wewe ustareheke na mke wako, huna nguvu, uwezo huna. Sababu ni njia ambayo inakwenda kuchua ile mishipa. Mishipa unaipa kazi iliyokuwa sio kazi yake. Sasa mtu akishakufanya hivyo ina maana kwamba mbegu zile zinapotea, kadhalika na mishipa inakuwa ipo katika usawa wake. Kwa hiyo Muislamu anatakana tanabahi katika hilo, na wazee wawape watoto wao wake mapema ili kuepukana na jambo hilo, kwa sababu hilo jambo baya sana. Sikimefahamu? Kijana anatakana mwenyewe ajizuie, afunge, na huku awe anahudhuria vikao vya kheri na epukane faragha faragha, yani kukaa peke yake mara kwa mara, sababu akikaa peke yake shetani atamchezea. Lakini wewe unajua kwamba muda huu sio kulala, basi jichanganye na wenzako. Sio kujichanganya na wenzako, unaondoka hizo fikra hizo. Soma Qur'ani kwa wingi, eka Qur'ani, eka mawaidha, basi nakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na huu mlango mara nyingi sana tuna wanasihi wazee, watoto walishafikia umri, wengine hawajakulia katika jambo la kufunga. Yaani funga, mtu anasema mimi siwezi kabisa funga. Watu wanashtaki wanasema hatuwezi kabisa funga. Kwa hiyo manake hapo anakuwa hatari. Yeye aone yale masanamu tu ambao anaikwa nguo, basi unasikia unasema vipi jamaa kaugua, hatari, si yaani bora singepita hii njia huko. Kelele zinakuwa nyingi. Siku hiyo watu wameshtuka, vipi bwana singepita, tuondokeni, nitakuhadisieni mbele. Kumbe kaona masanamu yale ambayo yalikuwa nguo. Nasallallahu alafia salam. Allahu musta'an wa alayhi tuklan. Anasema fa innahu tuktabu mubadhatuhuma, kwa hakika panaandikwa katika lile tendo lao lile sadaka, panaandikwa sadaqatul lahuma, panaandikwa sadaka kwa sadaqatan lahuma, yani ni sadaka kwa ajili yao. Manake lile tendo ambalo wanandoa watakalolifanya, la tendo la ndoa, lile tendo la jimai, panaandikwa thawabu za sadaka. Manake mume ametoa sadaka kwa mke wake na mke ametoa sadaka kwa mume wake. Kwa hiyo wanaandikiwa thawabu tendo lile, ikiwa kwamba litafanyika tendo hilo. Lihadithi Abi Huraira, dalili hayo ni hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna nasan min ashabi nabii, hakika ya watu katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qalu linnabii, walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wameondoka wale watu wenye mali, yani watu ahlu duthur maana watu wenye mali nyingi sana, wamekwisha kuondoka na ujira, maana wamepata ujira uliokuwa mkubwa. Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama sisi tunavyoswali, wayasumun kama nasum, na wanafunga kama ambavyo sisi tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na wao wanatoa sadaka kwa nyongeza, manake kwa ziada ya zile mali zao. Qala, Mtume akasema, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, kwani Allah hakujalia kwenu nyinyi kile ambacho nyinyi mnachotoa sadaka? Ma tasaddaqun, kile ambacho mnachotoa sadaka.
Na mara nyingi tunakuwa tunaambizana katika ibada kama hizi tasaddaqun. Asili ya kitendo ni tasaddaqa. Nafahamu asili ya kitendo ni tasaddaqa. Hiyo tasaddaqun maana yake ni fi'lu mudhari, antum tasaddaqun, lakini asili ya kitendo fi'lu madhi ni tasaddaqa. Kwa hiyo maana yake ilikuwa vipi? Ma tatasaddaqun, lakini imeondoshwa ile te kufanywa ile afsahu lugha, yani kwamba uzungumze katika lugha ile kwa fasaha na uondoshe ule uzito wa kurejea tete mbili. Tumefahamu? Kwa hiyo Waarabu wakaweka ma tasaddaqun. Kama kwenye Qur'ani imekuja tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, asili yake maana yake tanazzala fi'lu madhi, tanazzalu fi'lu mudhari. Umefahamu maana yake ilikuwa ije tatanazzalu almalaika, yani kwamba te mbili zifuatane, kama unavyosema wewe takallama, amezungumza, yani huwa takallama, lakini anta takallamu fil mudhari pia inakubalika hivyo, anta takallamu, wewe unazungumza, umefahamu, au tatakallamu. Kwa hiyo na hapo anasema ma tasaddaqun, yale ambayo nyinyi mmetoa sadaka. Kisha Mtume akasema inna bikulli tasbihatin sadaqa, kwa hakika kwa kila tasbihi moja ni sadaka, wa bikulli takbiratin sadaqa, na kwa kila takbira moja sadaqa, wa bikulli tahlilatin, na kwa kila tahlili moja kusema la ilaha illa Allah sadaqa ni sadaqa, wa bikulli tahmidatin, na kusema alhamdulillah sadaqa sadaqa, wa amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema sadaqatun ni sadaqa, wa nahyu anil munkar, wa nahyu anil munkar, na kukataza maovu sadaqatun ni sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kiungo cha mmoja wenu, bud'i ahadikum sadaqa, kiungo cha mmoja wenu kuna sadaqa. Hapo maswahaba ikabidi waulize kiungo manake katika ile sehemu ya siri ya mmoja wenu kuna sadaka. Qalu, maswahaba akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayati ahaduna shahawatahu, hivi kweli mmoja wetu anayaendea matamanio yake, kwa maana anaendea kukidhi matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajrun, na inakuwa kwake yeye kuna ujira kwa maana akifanya tendo la ndoa na mke wake anapata ujira. Mtume sallallahu hakuambia moja kwa moja naam, bali alitaka kuwapa ufahamu ambao wafahamu moja kwa moja kwamba hilo jambo halina shaka. Akaqala Mtume akasema, araaitum, hebu nipeni habari, lau wadaaha fi haram, lau kwamba ataweka hizo shahawa zake katika haramu, akana alaihi fiha wizru, je kutakuwa kwake kuna mzigo wa madhambi? Sahaba akasema ndiyo. Qalu bala, wakasema bila shaka ya Rasulullah atapata madhambi mtu huyo. Qala, Mtume akasema fakadhalika, basi hivyo hivyo, idha wadaaha fil halal, atakapoweka hizo shahawa zake katika halal, kana lahu fiha ajrun, kutakuwa kwake kuna nini? Kuna ujira. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaingia kwenye ndoa, wale wanawapita ambao walikuwa hawapo katika ndoa kwa malipo yalikuwa makubwa sana. Sijui umefahamu? Yaani walioingia kwenye ndoa wao wanapata thawabu nyingi sana. Sijui umefahamu? Kwa kule kufanya lile tendo la ndoa. Lakini wale mabechula kuna thawabu wanakuwa wanazikosa. Pamoja kwamba mimi nitashindana nao, na mimi nitakaa msikitini nitasoma hitima zote za Qur'ani. Na wao pia wanasoma, hao wenye ndoa Qur'ani wanasoma, adhkari wanaleta. Kwa hiyo jambo la ndoa ina maana mtu akiwa kwamba anataka ampite yule awashindane naye aoe, ndio hapo itakuwa kuna kulingana. Je, ikiwa kwamba kufunga, je, itakuwaje? Yani kama mimi ndo ninafunga ndo pia nitamkutia? La, kufunga wewe utafunga utapata thawabu za funga, lakini utamkutia zile thawabu ambazo anazifanya katika ile tendo la ndoa. Sio umefahamu? Na ujira wake anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anapata thawabu nyingi sana kwa ukidhi zile shahawa zake katika halali, akawa amejiepusha na nini na haramu. Kwa hiyo wanawake wanatakana hili walifahamu, na wanaume wanatakana hili walifahamu, kwa maana kila mmoja anapofikwa na ile hali ya kwamba anamhitajia mwenzake, basi mwanamke anapokuja mume wake akamwambia kwamba nakuhitajia, ajitahidi haraka sana amtekelezee ile haki yake. Kadhalika na mwanamke anapokuja kwa mume wake anataka kwamba amkidhie, basi mwanamume anatakana afanye haraka sana amkidhie lile tendo. Unafahamu? Na ndio maana mara nyingi sana, kwa sababu usukani anao mwanamume mara nyingi ajitahidi awe anakula virutubisho, na mwanamke ale, lakini mwanamume anatakana kila wakati awe virutubisho.
Siku ukitoa mbegu basi jua kwamba ushapoteza nguvu, na haya tunazungumza mara nyingi sana. Ukitoa zile mbegu zako za uzazi, elewa kwamba hapo kuna nguvu ushaipoteza, ushaitoa. Kwa hiyo unahitajika katika ule ulaji wako urejeshe nguvu ambayo ile ambayo ulikuwa umetoa. Tafuta korosho kula, tafuta sijui tende kula, maziwa kunywa, vyakula supu zile kunywa, unarejesha ile nguvu. Tende siadimike nyumbani kwako, kwa sababu ni katika kitu ambacho kwa muhimu sana ukila, na mboga mboga, korosho nunua, mtu atakuona kama unachakua chakua tu, lakini kwamba wewe unarejesha ile nguvu. Na ikiwa unafanya hivyo, kisha pia hata baadhi ya wakati kufanya mazoezi, yani mazoezi ya kukimbia, sio mazoezi ya kubeba vyuma, utakaonekana kwamba kajaa, lakini kuna nguvu nyingine hazipo. Yaani yeye ukimpa kipolo anabeba, ukimpa sijui nini anabeba. Ndio mmoja akaenda kushtaki kwamba mimi naona si haki yangu sipati na kadha na vitu kama hivyo. Sema vipi kijeba kile haki yako ipate? Mbona yule tunamuona kwamba uko smart? Sijui umefahamu. Sasa wazee wanatakana mche Allah, kwa sababu wao wanamwangalia mtu ile bodi yake kwamba naona anabeba vitu, anabeba nini magunia sokoni na kadha, kisha sema naona kwamba ni mtu ambaye ana nguvu, bao lake akipiga unaweza wewe ukaona kizunguzungu na manyota. La, nguvu zile tofauti na nguvu zile. Sijui umefahamu. Hizi nguvu hizi zinatakana zijengwe kwa vyakula vya virutubisho na vile vile mtu kufanya mazoezi ya kukimbia, kwa sababu ile damu ndio inakuwa nafanya inakuwa supplied katika ile mishipa kwa hali iliyokuwa nzuri. Umefahamu? Akesha sasa, kama huna nafasi ya kukimbia, basi japo utafuta kamba, unaruka kamba. Kuna wengine hata kamba hawajui kuruka. Sijui umefahamu? Sasa jizoeshe, huna muda, japo kamba jifundishe. Yaani wengine kamba ile moja anaruka angusa juu. Sasa sio urukaji ule kwa sahihi huo. Mazoezi kama hayo muhimu kwa wanandoa, yanajenga ile afya. Yaani unakaa na kufresheni, lakini hizi ni hali ambazo zilikuwa muhimu kwa wanandoa. Yaani mwanandoa siku zote anatakana afahamu psychology hiyo, yani concept hiyo, aifahamu kwamba mimi kumbe ninapo nini nakuwa napoteza nguvu kubwa sana. Tushasema kwamba ile one ejaculation inakuwa is equivalent 1 liter of blood. Yaani ule mwago mmoja tu papo, basi inakuwa ni sawa sawa na lita moja ya damu ambayo wewe umeimwaga. Simefahamu? Yaani wewe unaona ni mbegu zile, lakini tayari zishakuwa converted kutoka katika hali ya damu zimepelekwa katika hali ile pale, ambapo utaziona ni kidogo, lakini lita nzima ile. Na ndio maana unaambiwa pale kuna sperms maelfu kwa maelfu, milioni wa sperms katika vile vimaji unavyoona, hata kuviweka hapa vijae sperm milioni, kwa sababu tayari ishakuwa converted, ile ni damu ile imebadilishwa, na ndio hapo utajua ukubwa wa Allah. Ishabadilishwa ile. Kwa hiyo ni lita nzima kwamba wewe umeitoa pap. Sasa lita nzima rafiki yangu, kisha baadaye unakuja kula mkate wa boflo na chai ya mkandaa. Hawa ndio nilioipata. Sawa, hatukatai kwamba ndio riski ambayo Allah alikadiria, lakini kwamba jua kwamba wewe kwamba umefanya kitu ambacho kilichokuwa mbegu uliyopoteza ni kubwa ulioitoa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Allah wakati ule amekuruzuku chai ya mkandaa na mkate wa boflo, lakini tega kwamba japo kanunue chupa moja, japo hii ya maziwa na tende japo robo, kama si robo japo chini ya robo, mnahitaji ile ha nini, wakia kama mkia kama nini, lakini kwamba tafuta hiyo, umefahamu? Tafuta hiyo, mwambie kwamba sina pesa kununua robo, lakini japo kidogo naomba tende ya 500 au ya ngapi kula. Akesha pia ukipata muda tafuta korosho kula, umepata kitu chengine kula. Ile nguvu unakuwa unairejesha, yaani baada ya muda unairejesha nguvu katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno, na unakuwa una uwezo ambao ulikuwa mzuri mno. Na kila siku mwanamume ndo anatakana awe katika mazingira hayo, yaani kwamba awe anajenga ile afya yake, na supu awe anakunywa kwa wingi, yaani vile vitu ambavyo kutoka baharini, supu zile za baharini. Na sasa hivi tuliwahi kusema kwamba kuna nini, kuna hali hizi za vyakula ambavyo samaki hawa wapeduu, samaki wapeduu wanakuwa wanatoka nje wengi wao. Sasa pia ukinunua samaki wewe makini, yani unaweza kuona unanunua samaki makubwa makubwa, kumbe wengine wako pedua, shatu wa madawa, shatu wa kadha, samaki wa vipande, wengine vitu kama hivyo.
Kwa hiyo samaki pia uwe makini naye kumnunua, yaani unajua kwamba huyu ni samaki. Kila tena hujapata ndio pedu pia na afadhali kuliko kuku wa pedu. Naam. Kwa hiyo Mtume akataja hayo. Wadhakara ashiaan, akataja vitu vingi, sadaka sadaka, akasema kwamba kitu fulani vile vile sadaka, kitu fulani vile vile sadaka. Thumma qala, kisha Mtume akasema wayujzi'u min hadha kulli, na inatoshelezesha kutokana na haya yote rakaata dhuha, raka mbili za swala ya dhuha. Utakazoswali raka mbili ya swala ya dhuha. Kwa hiyo yote anatoshelezesha. Simefahamu? Hiyo una kawaida ya kuswali raka mbili ya dhuha. Na sisi kuna kitabu karibu tutakimaliza cha dhuha ambacho tunakusudia kukipanga kikamilike baadhi yake yote cha Kiswahili. Umefahamu? Ushafika pahala na hapa ninacho lakini hakijamalizika. Kwa hiyo kimalizike inshallah, ikitoka itakuwa kimekamilisha, yani kwamba kitabu kizima cha swala ya dhuha. Kwa hiyo rakaa mbili za dhuha ambazo mtu atakazoswali basi zinatoshelezesha na hayo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyataja. Na ni muhimu sana mtu ajitahidi katika kuswali swala ya dhuha rakaa mbili nne, ajitahidi kwa uchache asikose rakaa mbili za swala ya dhuha, kwa sababu hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanadamu ana viungo 360 na kila kiungo anatakana kwamba kitolee sadaka. Usifahamu, kila kiungo anatakana afanye nini? Akitolee sadaka. Na mwanadamu ana viungo 360 na kila kiungo kitolee sadaka, lakini Mtume anasema hizo sadaka zote zinatoshelezeshwa na rakaa mbili za dhuha. Kwa hiyo ukiswali rakaa mbili za dhuha ushatoa sadaka kwa viungo vyako vyote 360. Umefahamu? Fadhila kubwa sana. Na sio kwamba hizo tu, bali na fadhila nyingine ambazo zipo katika swala ya dhuha. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa muhimu sana mtu kufanya nini? Kulishikamana, yani kushikamana nalo jambo la swala ya dhuha. Swala ya dhuha inaanza kati gani? Inaanza pale jua linapochomoza likasafika mpaka karibu saa 6, yani saa 6 kamili huko jua kivuli kilipokuwa kwamba kiko sasa na yule mtu mwenyewe. Basi swala ya dhuha ndio inamalizika muda. Kwa hiyo muda huo katikati wote huo, yani wewe unapata dakika 10 tu dakika 5 raka mbili, wengine hata hizo dakika 5 hafiki raka mbili. Wengine hizo dakika kama zinafika 6, yani raka mbili wala si swali nyingi, baadaye ukawa ufanye tena mbili tu raka mbili, basi unakuwa ushatolea sadaka hivyo. Na sadaka hizi ambazo Mtume anazitaja katika hadithi, basi vile vile unakuwa umefanya nini? Umezitoshelezesha. Allah tuwafikishe tuwe ni wenye kutekeleza fadhila kama hizo, kwa sababu ndizo ambazo mtu zinazomnyanyua daraja duniani na akhera. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika juzuu ya 3 kurasa 82, wasiyaqu lahu, na mtiriko ni wake. Wa Nasai, na vile vile amesimulia Imam Nasai katika juzuu ya 2 kurasa 78, min ishrati nisai, katika ishrati nisa. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia Imam Ahmad katika juzuu ya 5 ukurasa 167 na 168 na 178. Wa ziyadatu kulluha lahu, na ziada zote zake. Wa isnaduha sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti zilizowekwa na al-Imam Muslim. Daraja ngapi ya hadithi? Ya 6. Walinasai ziyadatul akhira, na kwa al-Imam Nasai kuna ziada ya mwisho. Qala Suyuti, amesema al-Imam Suyuti fi Idhkari al-Adhkar, katika kitabu Idhkar al-Adhkar anasema wa dhahiru al-hadithi, na dhahiri ya hadithi, anna wat'a, kwamba jambo la kuingilia, yani la kufanya tendo la jimai, sadaqatun, ni sadaka, wa in lam yanwi shay'a, hata ikiwa kwamba hajanuia chochote. Dhahiru alhadithi inaonyesha anna alwat'a, kwamba jambo la kufanya jimai sadaqatun, ni sadaqa, wa in lam yanwi shay'a, hata kama ikiwa hakunuia chochote. Yani dhahiri hadithi inaonyesha hivyo, mtu akifanya tu tendo la jimai basi inaonyesha kwamba ni nini? Ni sadaka. Qultu, mimi nimesema, la'alla hadha inda waqa'i, huenda hii ikawa wakati wa kufanya nini? Wa kulifanya lile tendo la jimai. Waqa'u kwa maana kulifanya ile jimai yenyewe. Wa illa, na kama si hivyo, falladhi arahu, anasema Sheikh Al-Albani, kile ambacho mimi nakiona, annahu la budda min an-niyya inda aqdihi alaiha, Hakuna budi lazima ipatikane nia wakati wa kufanya nini, wa kufunga naye ndoa huyo mwanamke. Lazima ipatikane nia kwamba mimi ninaoa kwa ajili ya kufanya nini, kuhifadhi nafsi yangu, au mwanamke mimi ninaolewa kwa ajili ya kufanya nini, kuhifadhi nafsi yangu, yani kwamba ndiyo maksudi yangu na ndiyo lengo hilo. Lakini hata kama haijapatikana nia, kwa sababu hilo lengo linakuwa lipo. Kwa nini wewe unaolewa? Kwa sababu mengine unayapata katika familia, sijui umefahamu. Lakini kuna mambo ambayo hayapatikani katika nini, hayapatikani katika familia. Lazima apatikane mtu aje kukuoa, ikiwa wewe mwanamke au wewe ukamuoe, yani wewe mwanamume, ikiwa wewe ni mwanamume ukaoe, lazima ipatikane hivyo. Labda mtu awe ni mbovu, awe ni mbovu wa afya, ana habari hizo, iwe katika hali kama na mtu asija kusema labda mimi mbovu. Wewe ni mzima, isipokuwa kwamba ni labda umejiweka mbali na vile vishawishi, vishawishi viko mbali, lakini vishawishi vikikusogelea tayari unafanya nini? Lazima kuna hali zitatiribuka, sijui umefahamu? Lazima hali zitafanya zitatiribuka. Mwingine Allah amemuhifadhi, ikawa kwamba zile hali ziko mbali nazo, lakini pale zinaposogelea basi inakuwa nafanya nini, natiribuka. Sasa mtu anatakana kwamba afanye nini? Ajitahidi katika mikakati yake na mbio zake, basi aseme jambo la ndoa hili ikifika muda fulani basi nimeshaliingia, pamoja na kuwa maisha magumu na hali ni ngumu, lakini kwamba wewe ukipata pesa kadunduliza kwamba hii naiweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ndoa. Tumefahamu? Shaingia katika ndoa basi inakuwa alhamdulillah, tayari sababu nayo katika hali kama hiyo. Wa huwa ma dhakarna fil a'la, nayo ndio ambayo tulikuwa tumeitaja huko juu. Wallahu a'lam, na Allah ndio mwenye kujua. Ma yafalu sabihata binaihi, yale ambayo anafanya asubuhi. Adabu ya ngapi hiyo? Adabu ya 21. Yale ambayo yafalu anafanya bwana harusi sabihata binaihi, asubuhi ya kule kuingia kwake ndani, maana yake asubuhi ya kuingia kwake ndani, yani tayari kashaoa, asubuhi akiamka, yale ambayo anatakana kwamba yafanye. Wastahabu lahu, na panapendezeshwa kwake sabihata binai, asubuhi ya kule kuingia naye ndani, yani kule kuingia kwake ndani, bi ahli, na mke wake, an yati aqaribahu, kuwaendea wale watu wake wa karibu, alladhina, wale ambao atauhu, waliomwendea yeye, fi darihi, katika nyumba yake. Kuna watu ambao wanakuja nyumbani kwako, ima inawezekana kwa pengine wakawa wamelala pale kwa siku moja siku mbili, sijui umefahamu, au inawezekana kwamba wanakuja pale lakini kuna nyumba za jirani jirani wamefikia. Anatakana kwamba aende waisallima alaihim, aende akatolee salamu, sio kwamba wewe tena uko ndani huna habari, utoki. Kuna wengine haya zao zinawachukua katika kiwango chukua kikubwa, mtu anaona haya mpaka hataki kuonana na watu kabisa. Vipi huyo mtu uko, mbona hatujasikia habari zake? Asema kachoka. Ndo achoke hivyo, lakini hata kuja kutusalimia. Tumefahamu? Mtu anatakana atoke kwenda kusalimia. Wayadu lahum, na kuombea dua hao watu wake, wa yuqabiluhu bilmithli, na akabiliane nao kwa mfano wa zile furaha na mfano wa hali ambazo zilikuwa zipo pale. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qala, kwa hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, amesema aulama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idh bana bi Zainab, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya walima. Aulama Rasulullah, Mtume alifanya walima sallallahu alayhi wasallam idh bana bi Zainab, pale ambapo alipoingia naye ndani Zainab. Fa ashba'a almuslimina khubzan wa lahma, akawashibisha Waislamu khubzan, akawashibisha mkate wa lahman na nini na nyama. Thumma kharaja ila ummahati almu'minin, kisha akenda kwa mama wa waumini. Fasallama alayhinna, akawasalimia, kwa maana akenda kwa wake zake wengine akawasalimia. Wadaa lahunna, akawaombea dua. Wasallamna alayhi, na wao wakamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadauna lahu, na wakamwombea dua. Nani hao? Wake zake wengine wakamwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah akutilie baraka katika ndoa yako hii mpya na kadha, kwa sababu wake zake walikuwa ni wema, wake zake walikuwa ni wema. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyowezekana kwa mke ambaye alikuwa Ameolewa mke wa pili, amwombee dua baraka, amwombee dua za baraka nani? Mume wake, kwamba Allah kutilie baraka, Allah kufungulie, Allah kujalie kheri, akujalie kadha wa kadha katika mambo yako, uzidi kufanikiwa. Lakini sio wanawake wa leo. Wanawake wengi hawajasomeshwa dini, hawafahamu dini. Mawazo yakiwajia shetani, basi hapo neno litakalotoka ni neno lilokuwa baya sana. Nasallallahu alaihi wasallam. Allah waongoze wanawake wote wa Kiislamu. Fakana yafalu dhalika sabihata binaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hayo katika ile asubuhi ya kunini, ya kuingia kwake ndani, yani ile asubuhi baada ya kusha kuingia kwake ndani, asubuhi akiamka ana afanya hayo. Rawahu Ibn Sa'di, amesimulia hadithi hiyo Ibn Sa'di katika juzuu ya 8 ukurasa 107, wa Nasa'i, na vile vile amesimulia Imam Nasai fi al-Walima, katika kitabu al-Walima juzuu ya pili ukurasa wa 66 bisanadin sahihi, kwa mategemezi ambayo yalikuwa sahihi. Kwa leo tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea adabu ya 22. Ni katika adabu ambazo zilikuwa muhimu sana, na vitabu hivi ukisha kuvisoma takriban vitabu vitano na vitu kama hivyo, mtu tena katika masala ya ndoa atakuwa anafahamu vizuri sana, hakuna ambacho kitakachokuwa kinamtatiza katika jambo hilo. Allahu a'lam.